Mtazamaji, licha ya idadi ya wagonjwa wa meno humu nchini kuongezeka kila kuchao, Kenya imeorodheshwa kati ya zile nchi zilizo na upungufu mkubwa wa madaktari wa meno katika bara la Afrika. Hii ni kutokana na takwimu zilizotolewa na muungano wa madaktari wa meno, yani DAK. Kulingana na muungano huo, takwimu zinaonyesha kuwa daktari mmoja huwahudumia wagonjwa wa meno 70,000 badala ya 7,000 kama ilivyopendekezwa na shirika la afya duniani WHO. Haya yalifichuliwa katika kongamano la 39 la kila mwaka la muungano huo uliokamilika Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, ambapo mwenyekiti wa muungano huo Daktari Tim Theuri amezitaka serikali za gatuzi kuwaajiri madaktari wa meno kukabiliana na changamoto za magonjwa ya meno. Vilevile, Theuri ametaka kuimarishwa kwa matumizi ya teknolojia katika kupambana na magonjwa ya meno ambayo yameongezeka maradufu katika miaka ya hivi karibuni.
Patient and having IPR, interproximal reduction, extraction.
Those who were in public service. I'd still ask that you remain the biggest champions for the profession and for access to oral health services. So get involved in the annual work plans for the county, and also the county integrated development plans. Get involved in those things, they are important.
Kenya has about 1,456 dentists, out of which in 2022 only 876 were licensed. And therefore, if you look at our population versus the number of dentists in Kenya, we definitely need to do more. And therefore, and that's why I think dental services are not available. Like in Nakuru County, you only have one internship center. It's a very good indicator of how much dental services we are providing, because it shows, it's a reflection of the number of specialists we have, the number of dental officers we have. And therefore, in the whole country, we'll need to do more to support this fraternity.
The practicing active registered numbers are only 793 as of the end of last year. That is a very small number compared to over eight, almost 9,000 for the medical practitioners, the doctors. So we can't, and we are serving the same population. Whether you are a doctor or dentist, we have that same population. You are not going to, we are not going to say that the dental issues are smaller or fewer. In fact, if anything, they are increasing because of the change of diet.